Machache tunayoyaona na tunayoyajua. Dhamira ni kuwaweka watu wazi na kuwazidi kuwaelimisha watu. Ndiyo maana tunasema kwa sababu tunayo ya kusema. Ingekuwa hatuna ya kusema, situngeweza kusema. Lakini kwa sababu tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua, ni vizuri zaidi tukawaelimisha wasiojua ili wapate kujua, waondokane na changamoto zinazowakabili katika safari yao ya afya. Kwanza ningetoa ushauri kwa daktari, si vizuri kuashiria kile ambacho kiliokuwa ndani ya nafsi yako kwa yoyote anayekushambulia au anayekukejeli au anaweka alama kuuliza kwako. Unapokuwa uko katika mapambano yoyote yale, ni lazima uziwie hisia zako ili adui yako asione mapungufu yako, ili uweze kukamilisha ushindi uliokuwa nao kwa kile unachokifanya. Lakini utakapoonesha hata kwa njia nyingine, kuonesha unajibu kwa namna yoyote ile, maana yake kilichokufata au kilichokutokea umeshindwa kukivumilia. Hata kama sisi wote inaweza ikatokea hali ya namna hiyo, lakini unapokuwa umeingia kwenye uwezo wa kutatua changamoto ya afya au changamoto inayomkusa mtu kutokana na maisha yake jinsi yalivyo, ni vyema ukawa na uwezo mzuri zaidi wa kuvumilia kile ambacho kinachokukuta au kitachokukuta, kwa sababu utakuwa umejiandaa katika safari ya maisha yako. Rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia, usitegemei mema kwa mtu fulani au kwa watu wa jinsia fulani. Usitegemei. Ukiliandaa hilo, ukilijua hilo, likitokea hutoumia, kwa sababu hukutegemea mema kwa mtu ambaye hubadilika wakati wote kutokana na mitazamo na ushawishi ambao unaweza ukamtoa hatua A ukampeleka hatua B. Huu ni ushauri wangu kwa daktari. Lakini ushauri wangu wa pili kwa daktari, maana daktari, naomba uelewe, simlengi mtu au simzungumzii mtu, nazungumzia mtu mwenye uwezo wa kutatua changamoto inayomkabili mtu katika safari yake ya maisha. Ndiyo mazungumzo yangu ya leo au nukta zangu tatu za leo. Ukifanya unachojua, ukijua unachofanya, hutokuwa na mashaka katika kutambulisha dawa yako au kile unachokijua kwenye jamii husika. Kama una hakika mtu akitumia atapona, huwezi kutengeneza vigezo au sababu itakayomfanya mtumia dawa aweze kuweka alama ya kujiuliza. Huwezi kufanya hivyo, kwa sababu mamlaka ya kupona mtu hayapo kwa mtu yoyote yule duniani. Wasomi wa zamani walioandika vitabu wanasema daktari huwa bingwa pale Mungu atapotaka. Daktari anaweza asiwe bingwa pale Mungu asipotaka. Kiongozi mmoja wa kiroho wa taifa kubwa sana duniani lenye nguvu ya kiuchumi na teknoloji, alizungurukwa na madaktari takriban zaidi ya 7, lakini akapotea au akafariki madaktari wakiwa wanamtazama. Kwa walikosa namna ya kunusuru kwa sababu mishipa yake ilikuwa inapasuka damu. Maana yake nini? Haimaanishi wale mabingwa waliokuwa wanamzunguruka hawakuwa mabingwa. Inamaanisha kuna wakati ni wa daktari, kuna wakati ni wa mtu. Kwa unapokuwa unatambulisha dawa yako au kazi yako, kama una hakika unafanya unachojua, Jaribu kwanza mwenyewe kujiamini, kisha umwaminishe yule ambaye anayekutazama au anayekufuatilia. Nimeona ni vyema nitoe ushauri huu kwa watu ambao kazi zao ni kupambana na afya zinaowagusa watu. Hizi nukta zangu mbili, na kwenda kusherehesha au kuchambua kwa upana zaidi kwenye kazi ambayo tunaifanya. Kwa nini tuliwaza kupima kila baada ya wiki? Kwa sababu tunataka kujua kiwango cha nguvu ya dawa tunaompa muhusika inafanya kazi kwa kiwango gani, na mtu wa namna gani, mwenye uzito kiwango gani, mwenye wingi wa damu kiasi gani. Inawezekana hatukwambii pima kiwango gani cha damu, tunakuuliza maswali, lakini tunapata picha kutokana na grupu lako la damu na mwenendo wa damu yako. Tunapata picha kuona kuwa mtu wa grupu fulani akitumia muda fulani kwa kiwango fulani, tunapata picha nzuri zaidi inayomtambulisha kuwa mtu huyu yuko hatua fulani. Kwa maana hiyo, tunaamini zaidi ya 100%. Watu wengine wanakerekwa wakiambiwa zaidi ya 100%. Vumilia tu, hakuna jinsi, maanake ndio ukweli ulivyo, na ukweli huwachoma baadhi ya watu. Ni vyema tukakwambia njia bora na safari ya matumaini, sio kuishi kwa matumaini. Naomba unielewe, kuna kuishi kwa matumaini na safari ya matumaini. Ukitizama mizani ya lugha unaweza ukafikiri ni vitu viwili vinaotaka kushabihiana. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Sisi tunakwenda mbele zaidi. Ukitaka ndio hivyo, usipotaka ndio hivyo, kwa sababu ndio ukweli. Na sisi tunaishi kwenye ukweli, kwa sababu tunajua uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Tunaamini kiwango kwa muda stahiki, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwa asilimia zaidi ya 100 kupata mstari mmoja, kama mtu aliyokuwa ananihadisia muda mchache kutoka sasa, kwa muda wa wiki kadhaa, hazikufika wiki tatu, tayari tunaona mstari mmoja. Maana yake nini? Ina maana tatu kubwa. Maana ya kwanza ni taarifa, kuwajulisha watafiti, kuwajulisha watu wengine wanaoitwa jina lingine, kwa maana wanasayansi na madaktari, kuwa inawezekana kutoka kwenye mistari miwili na kubaki mstari mmoja, kwa sababu kipimo cha kwanza kinaonyesha mstari ulivyokuwa umekoza, kipimo cha pili kinaonyesha namna gani mstari unavyokuwa wiki. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kupata mstari mmoja, na unapopata mstari mmoja, tafsiri yake ndani ya damu husika haina taarifa kuwa mtu huyu amepata maambukizi. Sasa zinatengenezwa propaganda, na propaganda zinawagusa baadhi ya watu wasiokuwa na tabia ya kufanya uchunguzi wa kutosha kwa kile wanachokiwaza kukifanya. Wanaweza kuona gari inakwenda akasimamisha akapanda, anaweza akajua limetoka wapi, lakini asijui mwisho wake ni wapi. Lakini kitendo cha kuonesha picha ya kipimo cha kwanza na cha pili ni kumwandaa Mtanzania na asiokuwa Mtanzania kuwa inawezekana kutoka katika alama ya kuambukizwa kwenda kwenye alama ya kutoambukizwa. Kwa hiyo watu wenye upeo na wenye akili yenye kukua wanaweza wakashtuka na kujifunza, kumbe hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa kuendelea kujifunza ili tufikie katika lengo tunalokusudia. Na lengo tunalokusudia si kuishi kwa kuomba, si kuishi kwa kusaidiwa, ni kuishi kwa kutumia maarifa yetu ili tufikie katika lengo tunalokusudia, Na lengo tunalokusudia katika nchi nyingi barani Afrika na nje ya bara la Afrika ni kutatua matatizo ya kiafya, kutatua matatizo ya kiuchumi na mengineyo. Sasa taarifu kwa maana hiyo, kuwajulisha watu kuwa inawezekana. Sasa ukitoa taarifa, kuna anayejitokeza kukupinga, lazima upingwe kwa sababu hata mitume walipingwa. Kuna wajitokeza kukukubali, lazima ukubali, sio kuna viongozi wengine walikubaliwa. Kuna wajitokeza kukaa kimya au kushangazwa. Wengine wengi tu, hata leo nilikuwa naongea na kijana mmoja kutoka Manyara, ananiambia nilikuona muda mrefu nikabaki nimeduaa. Liliponitokea ndani ya familia yangu, mtu wa kwanza kukuwaza ni yule niliokuwa nimeduaa, yani alikuwa ameshangaa. Ndio kitu cha kwanza. Maana yake nini? Maana yake anaweza akachukua hatua baada ya kuguswa, si kuona mwenzake ameguswa. Ya kwanza ilikuwa ni taarifa, lakini la pili, anajitokeza vikundi vinaogawanyika mara tatu. Moja litakukubali, moja litakupinga. Kwa hiyo hutoshtuka kwa sababu unajua kabisa kuna watao ni kubali na kuna watao ni kataa, na kuna watao kaa kimya wakitizama picha inakwenda vipi. Katika maisha makundi hayo lazima yatokee. Kwa lazima ujiandae hilo. Watakaokukataa watagawanyika makundi mawili. Mmoja watakusababisha ujulikane. Anaweza akajitokeza kwa kukataa hasidi mmoja, Mungu akajalia akakutaja, watu wenye akili wakashtuka, wakaanza kufuatilia, wanagundua ala, kumbe huyu alikuwa tu ana lake jambo, kumbe hichi kinachozungumzwa kina ukweli kwa sababu ABC. Kwa hiyo katika lile kundi linalokuchukia linaweza likatokea pasipo wao kutaka kukutangaza, pasipo wao kujua kuwa wanakutangaza. Kwa ukijua unalofanya hutopata tabu katika mambo yote hayo yanayojitokeza. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili ambao unaweza ukaligawa likagawanyika katika makundi kadhaa. Maana yake nini? Nazidi kukuandaa au kukukumbusha kuwa chochote unachofanya lazima itatokea changamoto, lakini simama imara, kama mwalimu alivyotupa hadithi ambayo alikuwa haikumbuki sana kama mwenyewe anavyodai. Wakati kijana yule anataka kwenda kuoa, wenzake wengi wamepotea, wamegeuka mawe, lakini yeye hakugeuka jiwe. Kwa unapotaka au unapoendelea na kile unachofanya, usisikilize. Ukisikiliza kelele za watu zinaweza zikakupoteza. Waswahili wanasema mirunzi mingi impoteza mbwa katika kuwinda. Kwa kila unachokisikia kinaweza kikakufanya utoke katika njia ya safari ya maisha yako au kile unachokifanya. Na hapa ndo watu wengi sana wameteleza. Huyu akikwama kidogo anakwenda kufanya biashara fulani, akikwama kidogo anakwenda kufanya kitu fulani, akikwama kidogo anakwenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ni vyema watu wakalijua hilo, wakalitambua hilo, watakuwa makini kweli kweli katika kile wanachokifanya na watafika salama katika safari yao. Mimi nimezungumza na naendelea kuzungumza na niko tayari kukutana na yoyote anaopinga hoja zangu ili tujenge hoja madhubuti, kwa sababu hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Na hatufanyi tafiti kwa kumridhisha msomi fulani au kumuonesha msomi fulani tunajua. Hapana, tunafanya kwa malengo yetu, na tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, tunajua wapi tunaelekea. Kwa hiyo hatutoyumba. Kwa nilikutaka daktari na madaktari msioneshe taswira ya kuyumba kwenye kauli zenu au kwenye mapambano ya kazi zenu zozote mnazozifanya, kama una hakika unachokifanya kiko sawa, au kama unajua unachokifanya. Usioni tabu kwa kile ambacho kinaweza ikakutokea. Kikubwa zaidi, wakati mimi napata mafunzo kwa Mkufunzi wangu aliniambia vitu viwili tu, nakumbuka mpaka leo mpaka kesho sitosahau. Akanambia kuna tabia mbili ambazo zimegawanyika mara mbili. Tabia ya kwanza ni mfano wa mnyama paka. Alitumia lugha hiyo. Ukiwa na paka ndani hupenda kujikurubisha kwako au kujisogeza. Lakini tabia ya pili ni ya kunguru. Kunguru katika maisha yake hatulii. Lakini kama kazi unaifanya, unaijua, lazima uipende na lazima uifanye kwa kutaka nafsi yako kuwa unafanya kazi fulani kwa mapenzi makubwa na kwa juhudi kubwa na maarifa makubwa kwa kazi unaoifanya. Kwa hiyo ukiyajua haya, ukazingatia haya, hutotetereka kwa kile unachokifanya. Maadui wapo, wataendelea kuwepo, kwa sababu hakuna anayefurahi kuona mtu mmoja anapiga hatua moja. Hata katika maisha ya ndoa, katika maisha ya kazi za kawaida, katika maisha ya biashara, utaona kabisa mtu hakubali kama yeye ana nafasi yake na mwingine ana nafasi yake. Anaweza akamtizama mwenzake kwa jicho lisilostahiki au akatumia mbinu zisizostahiki. Dhamira ni nini? Ni kumfanya muhusika asifikie katika lengo. Unaweza usinielewi kwa sababu najaribu kusherehesha kwa kina, lakini nukta muhimu ni kuonesha tunachofanya na tunafanya tunachojua, kwa kutoa tafsiri kwa nini tunapima kila baada ya wiki. Tunajaribu kujenga msingi imara wa jina la hospitali yetu itakayokuja muda si mrefu kutoka sasa. Sasa tunatambulika kwa mujibu wa sheria za ndani ya taifa letu, ni 4A9 Africa Trust, kwa maana kliniki hiyo. Na sasa tuko Mapipa, Magomeni Mapipa, na muda si mrefu tutafanya ziara. Hali ya mvua kwa kweli sio rafiki sana. Tunajaribu kutizama upepo mikoani, mvua inapiga sana tena sana. Tunajaribu kuona ni namna gani tunaweza kufika huko. Leo tu Kibamba pale gari iliingia sehemu ambayo sio, nimechukua takriban dakika 30 kutoka ile sehemu. Niwashukuru sana vijana wa mtaani ambao wamenisaidia kutoka maeneo hayo. Sasa hatujajua mikoani, lakini tumedhamiria kwa uwezo wa Mungu ndani ya mwezi huu tungependa sana kuanza ziara hizo ili kuweza kufika sehemu husika, tuwaone watu wahusika ili tuzungumze nao, tufikie katika malengo ambayo tunakusudia. Lakini safari yetu ina picha pana sana. Lakini kumbuka bado tuko katika nukta ya kipimo. Najaribu kutoka kidogo ili nikurudishe kwa kufanya uwe makini na kuzingatia kile ambacho ninacholenga kuzungumza. Kwa hiyo safari yetu dhamira yake ni pana. Kwanza, kuwajulisha watu kuwa 4A9 si kwa niaba ya VVU tu, magonjwa yote nyemelezi, kwa sababu mfumo wa kinga unapopoteza dira, maana yake mwili unakuwa tayari kuvamiwa na kinachoweza kuvamia, kwa sababu mlinzi si madhubuti na wala hayupo. Kwa mlinzi akiwepo, maana yake kutakuwa na usalama, kwa sababu yupo anayeangalia. Kwa mwili wa mwanadamu uko hivyo. Kwa hiyo kuna watu katika baadhi ya wilaya, baadhi ya mikoa hawaijui 4A9. Hiyo ni moja ya sababu ya safari yetu. Lakini sababu ya pili ni kuwaambia inakuja hospitali yenye uwezo mzuri kuwasaidia watu kuishi vizuri zaidi kuliko walipokuwa kwenye chumba cha kisayansi. Lakini sababu ya tatu ni kukutana na wadau, kuona hawakufanikiwa kwa sababu gani, walitumia vipi, changamoto yao ni ipi, tunawezaje kuitatua changamoto hiyo na mtu akabaki salama katika safari ya maisha yake. Haya ni dhamira ya safari yetu. Kwa safari yetu ina maana sana. Tunamwomba Mungu atujalie tuweze kuifanya hivyo. Na narudia tena, usifikiri sijui au hatuchukui hatua, kwa sababu tunajua historia kuwa Yusuf Alipata madhara baada ya kutangaza neema aliyokuwa nayo. Wanajitokeza watu wengi kutengeneza vipingamizi vingi, lakini tunaamini ushindi ni wa kwetu, kwa sababu kwanza tuko katika haki, lakini pili tunamtegemea Mungu kwa asilimia zaidi ya 100. Tunarudi kwenye pointi yangu ya mwisho ambayo namalizia mazungumzo yangu ya siku ya leo. Kipimo. Kwa nini tunapima? Kwa nini hatupimi viral load? Na wale wenye mashine ukiwa na sehemu aminika, wanakuamini mashine ile, wewe mkataba wako ni kununua dawa kwao. Ni sawasawa na kampuni za soda, wanaweza wakakuletea friji yao ya zinatakiwa zikae soda aina fulani, na ndio utaratibu wa vipimo uko hivyo. Wewe kazi yako ni kununua ile dawa inayofanya ipime, mashine inaendelea kuwa kwako, lakini imetoka kwa wadhamini au kwa watu wanaotengeneza. Lakini kwa nini hatutumii viral load wala hatuitafuti mashine ya viral load? Kwa sababu iko katika mfumo wa kibiashara. Ilivyotengenezwa ni mfano wa rada za kivita. Rada za kivita kuna aina tofauti tofauti. Wataalamu wazuri, kwa sababu mimi marafiki zangu wengi ni wapiganaji, wataalamu wazuri kukwepa wasionekani kwenye rada, uruka chini ya kiwango kadhaa au kiwango fulani, kiasi kwamba rada haiwezi kuona. Mashine ya viral load ina kiwango, ndio maana wanasema iko chini ya 20. Nyingi zinatengenezwa katika utaratibu huo. Ndio maana daktari yoyote yule hawezi akakwambia umepona. Tena mbaya zaidi ni unaweka alama katika sehemu husika. Maana yake duniani kote ukiweka alama ile utagundulika wewe ni positive. Maana yake siri yako haipo tena. Kwa hiyo mtu popote pale atakujua. Kwa hiyo neno negative hawalitaki kwa sababu bado kuna mifumo inaendelea. Sasa tukaona ni vyema kinachomfanya amtambulike mtu kuwa ni positive ni ile mistari miwili. Na nilimuuliza bwana mkubwa mmoja ya rafiki yangu, tulikuwa tunazungumza naye, nikamwambia ni aibu kiongozi au mtu anaojitambulisha ni msomi mkubwa kusema kipimo kinachotambulisha mistari miwili hakina maana. Maana yake wale wote waliopima kwenye kipimo hicho wamepata kesi sio zao, kwa sababu hawakuanza kupima viral load. Walianza kutambulika kuwa mtu huyu kaambukizwa au hajaambukizwa. Ndio inaofuata kuja CD4, inafuata kuja ini, inafuata kuja figo na kadhalika. Kwa hiyo dhamira ya kuondoa mstari mmoja ni kuleta utulivu na kufikia katika lengo. Sasa ndio zile kelele unazozisikia, bwana Msigwa anafanya hivi, Msigwa hivi, maskini ya Mungu. Huwezi kumlaumu mtu wakati uwezo wake wa kutambua mambo sio rafiki, isipokuwa ni kumuuliza, kama nilivyomuuliza mmoja leo, kasahau kama mimi rekodi zao ninazo, nikamwambia ukumbuki ulioyasema? Ni kwa sababu unafanya kitu ambacho huna taaluma nacho, hukijui, unatengeneza dhana itokukwamisha baadaye. Ni vizuri unapotaka kuweka alama ya kuuliza kwa mtu, lazima uwe na research ya kutosha, uwe na ripoti ya kutosha. Na ripoti hiyo, wakati tunakusanya maoni, tulikutana na bwana mkubwa mmoja, nikamwambia mnavyofikiri au mnapodhani mimi ni yule aliyewakimbia, mnafikiri makosa. Mimi simkimbii mtu kwa sababu najiamini na ninachofanya. Siwezi nikakuruhusu wewe upite nilipopita. Kwa nini tusiendi wote tukakusanya maoni tukiwa pamoja? Mimi nimekuletea niliyokusanya kwa sababu mimi ndio nilofanya. Wewe unaotaka kuthibitisha, inakulazimu tuwe timu yako na timu yangu, tukusanye tukiwa wote kwa wale wote, kisha ripoti nitoe mimi tukiwa wote na wewe. Lakini ukitaka mimi nikae nyumbani Nikuachie wewe ukusanye. Ukikusanya kitu sicho kwa niaba ya kuniponda, ni lazima uwe makini. Tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua. Tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, wapi tunaelekea. Uadui ni mkubwa mno wa kila aina, lakini tunaamini Mungu yupo nasi na ushindi ni lazima tu. Watanzania na wasiokuwa Watanzania wafurahie afya yao na waondokane na changamoto za maradhi yanayowakabili katika safari ya maisha yao. Tunaamini changamoto ya masuala yote ya moyo, jawabu litapatikana kwenye hospitali yetu. Tunaamini matatizo yote ya figo, jawabu litapatikana kwenye hospitali yetu. Tunaamini mistari miwili, suluhisho tunalo la kutosha. Nimalize mazungumzo yangu katika muda huu wa leo. Inakulazimu kwa lugha nzuri kumwomba mwenye boksi la vipimo ili usome ile karatasi, ili uweze kuona ni kitu gani na kitu gani kinafanyika, ili uondoe hofu. Kama hukufanya hivyo, maana yake inawezekana ukashtakiwa kwa kesi ya wizi, kumbe wewe sio mwizi. Ni kwa sababu ya utambuzi wako kutokuwa rafiki. Kwa leo nadhani yanatosha, na kesho ni siku nyingine. Sisi kila siku tunazungumza kwa sababu tunayo ya kuzungumza. Tuna matukio mengi kwa sababu watu kila kukicha wanazidi kuongezeka na wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, na ripoti nyingi tunaendelea kupata kupitia 0752819047 au 0713646691. Wanatupigia, wanatueleza. Ndio maana tunapata ya kusema kila kukicha, na tutaendelea kuwakilisha au kuzungumza kile tulichokuwa nacho kwa faida ya ndugu zetu waliokuwa ndani ya Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania. Ni vyema ukaendelea kunifuatilia pasipo kuchoka, kwa sababu simu ni nyingi mno ndani na nje, na kila siku milango inazidi kufunguka kwa watu kuona ukweli na tija katika nchi nyingi za kimagharibi, na wanapata mafanikio makubwa sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya muda huu, lakini naamini siku nyingine tutapata fursa ya kuzungumza mengine na kuendelea na shughuli zetu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.